Countdown na Mr. Countdown, na niko na mtu wangu wa nguvu bwana. Mambo vipi bro?
Yeah, kama kawa.
Uko fresh kabisa?
Niko poa kabisa.
Nuh MZIWANDA.
Yeah.
Bwana, nimefurahi sana kuwa na wewe leo kwenye On Air with Millard Ayo. Najua nitajua mambo mengi sana. Hatujawahi kufanya On Air by the way, ni mara ya kwanza.
Yeah, nafurahi. Yeah, hatujai.
Karibu sana bwana.
Asante, nashukuru.
Najua Watanzania wengi pia wamekuwa wakikuona sana kwenye mitandao, wanamjua Nuh MZIWANDA na nini.
Yeah.
Headlines za mapenzi za hapa na pale na nini zimekufanya imekuwa midomoni mwa watu wengi sana. Unajua Watanzania si wanapenda kufuatilia mambo ya mapenzi. Watu wanaofahamiana, I mean, watu mastaa wakiwa wanatoka pamoja inakuwa kubwa zaidi.
Yeah, sababu ni vitu ambavyo vipo. Yeah.
Sawa. Bana, lakini mimi nataka tuanze mwanzo kidogo.
Yeah.
Wewe ni mzaliwa wapi kwanza?
Mi kwetu Iringa. Kwetu Iringa, mkoa wa Iringa, Njombe. Mkoa wa Njombe sasa hivi. Yeah, babangu anatokea Ilembula, kwa hiyo kwetu pana kijiji chetu kinaitwa Ilembula, ila ni mkoa wa Njombe. Kwa hiyo mi kabila langu ni Mbena.
Ah, Mbena.
Yeah.
Baba mama.
Mamangu ni Mkinga, kwao mamangu ni Iringa kabisa, Makete.
Ah, kumbe vile vile.
Yeah, kwa hiyo ni vitu vile vile tu. Yeah.
Unaongea lakini ki nani? Kibena.
Kidogo sababu sijazaliwa huko, ila wazazi kwa kuwa tunakaa nao na wao wanaongeaga hiyo lugha, kuna baadhi ya maneno tunakuwa tunajua kama kuomba maji, kusalimiana, umeelewa? Yeah.
Sawa sawa. Ulizaliwa Da?
Yeah, mimi nimezaliwa Dar es Salaam. Yeah, nimezaliwa Maana Hospital Ilala. Yeah.
Mwaka gani birthday pia?
Mimi nimezaliwa tarehe 16 mwezi wa 5 mwaka 1992.
92.
Yeah.
Na baada ya hapo ulisoma wapi?
Nilisoma shule ya msingi, sikusoma chekechea, nilisoma direct shule ya msingi Msimbazi Mseto, la kwanza hadi la saba. Nilivyomaliza la saba nikafaulu. Nilifaulu Azania chaguo la kwanza. Ya, kwa kipindi kile nilikuwa kipaji kufaulu Azania. Kwa hiyo kwa kuwa niko mdogo, alafu shule ya Azania kutoka Ilala kwenda Azania ilikuwa kuna umbali kidogo. Umeelewa? Kwa hiyo mama yangu kuhusu swala la usafiri akaamua kunihamisha shule na kunipeleka Benjamini ambayo ipo karibu sana na Ilala.
Na ulimaliza darasa la saba ukiwa na miaka mingapi?
Sikumbuki vizuri, labda nipigie mahesabu.
Mwaka gani?
Yaani sina kumbukumbu hiyo nilimaliza mwaka gani. Umeelewa? Lakini nakumbuka form 4 nimemaliza mwaka 2009.
2009.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Na wewe ni mtoto wangapi kwenu?
Mimi mtoto wa mwisho kwetu
Katika watoto wangapi?
katika watoto watano.
Okay. Na baba na mama walikuwa wanajishughulisha na nini?
Mi babangu ni dereva wa maroli makubwa hadi leo, yeah, hadi leo, yeah, hadi leo bado anafanya hiyo kazi.
Mpaka sasa hivi. Trip za wapi wapi?
Babangu katembea nchi zote Afrika, kasoro South Africa. Katembea nchi zote, katembea mikoa yote, sababu alianza zamani anasafirisha mafuta makampuni mbalimbali, sasa hivi anafanya kazi ya Azania, anasafirisha unga nini na vitu kama hivyo mikoani sasa hivi, sababu kawa mzee kidogo, kwa hiyo anaenda trip za karibu.
Aha.
Ya, na mamangu ni mfanya biashara tu tangu kitambo. Mamangu ni mtu wa kufight, yule mwanamke ambaye anatafuta.
Okay.
Yeah.
Primary mpaka sekondari ulisoma smooth kabisa. Hakukuwa kuna tatizo lolote.
Kulikuwa kuna matatizo.
Maisha yalikuwa mazuri.
Kulikuwa kuna matatizo, hasa matatizo yalikuwa kwangu, kwa mimi na family. Ilikuwa hasa kwenye masuala ya muziki. Umeelewa? Nilikuwa napenda sana muziki. Umeelewa? Japo mamangu alikuwa anaamini nina akili, na kweli nilikuwa nina akili za darasani za kuweza kusoma, lakini muziki kwa unachukua nafasi kubwa sana kadri siku zinavyozidi kwenda. Kwa hiyo tulikuwa tunapelekeshana sana na mama. Ya, kwa hiyo kulikuwa kuna ugumu wa mimi kutoka sasa kuanzia darasa la 6, la 7 hadi sekondari. Kulikuwa kuna ugumu kidogo kwa mama yangu, kulikuwa kunampa shida sana.
Okay.
Yeah.
Na muziki ulianzia darasa la ngapi?
Naweza kusema muziki nimeanzia straight kujua huu muziki ni nini baada ya kumaliza form 4. Lakini nilikuwa nafanya muziki lakini sijui baada hapo nyuma yake nilikuwa nafanya muziki lakini sijui faida, au nilikuwa nafanya sababu tu na feel kufanya kile kitu. Umeelewa? Kwa hiyo tangu darasa la 6 nilikuwa napiga ngoma shuleni nakumbuka. Umeelewa? Nilikuwa napiga bendi snare ile. Umeelewa? Nilikuwa naimba darasani siku ya Ijumaa ile tukitokaga, kuna mwalimu wangu alikuwa anaitwa Mwalimu Marumbo, alikuwa anapenda niimbe kabla wanafunzi hawajatoka, ule tunaenda mstarini kuagana kwa ajili ya kuondoka saa 8 ile. Umeelewa? Kwa hiyo muziki nimeanza kitambo kiukweli, na upo kwangu.
Upo kwenye damu.
Yeah.
Niliwahi kusikia story yako kwamba uli fail form 4.
Yeah, nilifeli form 4 of course, na ni kitu ambacho na regret sana katika maisha yangu mimi kufeli form 4.
Nilikusikia unasema ulipata zero.
Yeah, of course nilipata zero sababu kuna baadhi ya mitihani sikufanya mingi tu, yeah, ila naamini ningefanya mitihani ningekuwa siko hapa na nisingekuwa Nuh msanii.
Mhm. Ah. Mm.
Umeona, sababu nakumbuka mwishoni mwa form 4 kabisa nikawa najua elimu ni nini, japo nilikuwa nafanya muziki. Umeona, lakini ikawa too late.
Mm.
Umeelewa? Kwa hiyo napata muda kwenda kufanya mtihani national, lakini na session studio.
Mm.
Kwa akili za utoto na nini, nikaona mitihani ile sio kitu cha muhimu. Kwa hiyo sikufanya mitihani mingi tu nakumbuka.
Yeah.
Yeah.
Najua situation inakuwaga ngumu sana pale ambapo unapata zero na ama unafeli kwa namna moja ama nyingine darasani.
Yeah.
Nyumbani panakuwaga pagumu sana.
Sana.
Kwako ilikuwaje?
Kwangu ilikuwa na ugumu, umeelewa, lakini familia yangu tayari ilishachukulia kuwa Nuh hatuko naye tena kwenye masomo.
Mm.
Umeelewa, alishakata tamaa. Kwa hiyo kile kitendo cha kufeli hata mimi mwenyewe sikushangaa.
Mm.
Unajua kuna mtu yule alikuwa anasoma, umeelewa, akifeli anaumia.
Mm.
Lakini mimi nilikuwa najua kabisa da cool, yani fresh, yani no way.
Mm.
Unajua mamangu alikasirika tu, ile kakasirika kama mzazi, lakini alijua pia kwa mtoto da, naona swala la elimu tena kashaliweka pembeni.
Mm.
Umeelewa?
Mm.
Kwa hiyo hivyo babangu alikuwa mpole.
Mzee vipi mzee? Mm.
Mpole sana na hakuwahi kunipiga hadi leo hii. Kwa hiyo babangu alikopo mama akinisema anaweza akanifuata hata pembeni. Mwanangu basi pole ila usome, yani sio mkali yeye yani. Kwa mzee wangu akawa yupo neutral, umeelewa?
Mm.
Ana play part kwa mtoto, ana play part kwa mzazi, sababu naamini babangu alikuwa anajua kabisa huyu hiki kitu anakipenda kutoka moyoni mwake na kina mafanikio, umeelewa, kwake, sababu ndio kazi yake anayopenda, umeelewa.
Mm. Mm.
Lakini si unajua mama bwana, mamangu ndo alikuwa na fight, anaenda huku huku. Babangu alikuwa sipati muda mrefu sana kukaa naye kama mama. Kwa hiyo baba alikuwa anijui kama mama anavyonijua.
Mm.
Mamangu alikuwa anajua Nuh ni mwanafunzi mzuri, Nuh ana akili, Nuh anaweza kurepresent vizuri familia yetu baadaye baada ya kusoma. Kwa hiyo babangu alikuwa hayajui kama Nuh ana akili. Babangu alikuwa anajua Nuh ana kipaji cha muziki. Kwa hiyo akawa ananidekeza kiukweli kwenye juu ya hilo swala.
Mm.
Kwa hiyo alikuwa yeye aleti complain sana kama mama.
Na hiyo issue yako ya elimu ilikufanya baadaye umekuja kwa sababu wewe ni mzazi sasa hivi, una mtoto, umeshawahi kuwaza ukasema dai bana, mimi katika vitu ambavyo sitaki mwanangu avipitie ni hiki na hiki na hiki?
Yeah, sure. Yeah. Yeah, kwanza mwanangu sitaki aje kuwa mwanamuziki. Iko kitu cha kwanza kabisa.
Kwa unaelewa wazazi wako sasa hivi.
Siwezi kumruhusu. Yeah, siwezi kumruhusu mwanangu aje kuwa mwanamuziki.
Kwa sababu gani?
Sababu muziki una changamoto kwanza, ukiachana vitu vyote, afu muziki una vitu vingi.
Mm.
Na mimi niko ndani ya muziki na najua, umeelewa? Kwa hiyo sitaweza kuruhusu mwanangu hata waseme sijui kwa mtoto kipaji umkuze, sijui umweke katika mazingira hayo, sitaweza kuruhusu mtoto wangu kuja kuimba muziki. Siwezi kabisa.
Hauwezi.
Yaani nitamkataza na nitamkanya. Ikitokea akapenda na hata nisikiliza mzazi wake, cool, sababu pia ni maisha yake kama yeye, lakini reality sitaki.
Mm. Hutaki. Unaamini skendo ama habari za mapenzi zimesaidia ama zimechangia kwa kiwango kimoja ama kwa namna moja kukuza jina lako?
Siamini.
Au uamini?
Siamini. Mimi naweza kusema vimenidhalilisha.
Mm.
Unaelewa, vimenidhalilisha sana. Mapenzi yamenidhalilisha sana kwenye muziki wangu na kuwafanya mashabiki wangu waweze kuwa watu wa kunionea huruma kila siku.
Mm.
That's why nafanya muziki ule ambao unautaka kila siku. Haikuwa dream yangu hivyo, ila ni maisha tu ya kawaida ambayo kwa binadamu yote yanatokea.
Mm.
Lakini siamini kama mapenzi yamenifanya niwe na jina zuri kwenye jamii. Mapenzi mimi yalinifanya niwe na jina baya kwenye jamii, japo najulikana.
Mm.
Umeelewa? Kwa hiyo nilikuwa najulikana, watu wanamjua Nuh MZIWANDA, Nuh MZIWANDA, lakini ukimuuliza Nuh MZIWANDA ni nani, naongelewa kwa mabaya. Umeelewa? Ambayo ilikuwa nafanya family, marafiki wangu wa karibu ambao wanajua Nuh tumekuwa naye, wanajisikia mbona Nuh tunamjua yuko hivi, mbona sasa hivi anafanya hivi.
Mm.
Kwa hiyo siamini kama imenifanya niwe famous na kuweza kuheshimika kama
Mm. Mm. Kuna skendo gani ambayo ilikutesa sana? Yaani ilikuumiza? Yaani kuna kitu gani ambacho kiliandikwa kuhusiana na maisha yako wewe ya mapenzi kikakuumiza sana?
kitu ambacho kiliniumiza mimi na sitaweza kusahau kwenye mahusiano yangu.
Mm.
Siwezi kuficha, naongea real au sio?
Mm.
Ni siku ambayo nimemfumania mpenzi wangu.
Yupi?
Umeelewa?
Wa siku nyingi.
Ya, wa siku nyingi.
Katika hao ambao tuna
Ya, ana matukio mengi kama mawili matatu yalifanyika makubwa, sio madogo. Alafu mimi pia siku ya ajali nikaendelea na mitikasi mingine.
Mke wako wa zamani?
Mwanamke wangu wa zamani sana, ex. Achana na mke wangu.
Hao wawili.
Eti hao wawili.
Okay, hao wawili tunawajua sana ama kuna wengine?
Kuna vitu vingi sana.
Sawa. Lakini huyo ambaye tunamzungumzia hapa ni maarufu. I mean, ameshawahi kuingia kwenye headlines zozote kwenye vyombo vya habari na wewe?
Yeah.
Kwa sana.
Sana. Na alifanya vitu ambavyo vilishangaza watu wengi.
Ulimfumania vipi? Yaani alikuwa anafanya nini? Au ilikuwa kwenye mazingira gani yani?
Sitaki kuongea. Sitaki kuongea sababu sasa hivi kila mtu anaendelea na mitikasi yake.
Sawa.
Yeah.
Japokuwa hujamtaja jina najua ndo maana.
Okay. Mimi nishai kumfumania mwanamke wangu yuko naked.
Yuko bila nguo.
Yeah. Naked kabisa. Baada tulikuwa tupo kwenye show.
Mhm.
Nakumbuka tulikuwa Tabora.
Mhm.
Tumeenda kwenye show nini? Fresh, wasanii tuko wengi nini, tuna enjoy. Nakumbuka tuko Paulina
Mm.
na nani tena mwingine, sijui Recho, kitu kama hicho. Tulikuwa wasanii wengi wengi kama wasanii wanne watano, sababu Tabora pia mimi dadangu ameolewa kule. Kwa hiyo dadangu alituambia, Nuh, nataka niwatoeni usiku.
Mm.
Kwa hiyo njoo na wasanii wenzio. Kwa hiyo mimi yule alikuwa ni girlfriend wangu.
Mm.
Basi tumeenda nini, tuna enjoy, tunaifanya. Kurudi hotelini mimi nikawa nimelala nimechoka. Kwa hiyo straight nikaingia kulala. Na nakumbuka tulifikia wote hoteli moja, wasanii wote.
Mm.
Wasanii watu wengine tofauti ndio walikuwa wameenda kulala hoteli nyingine. Kwa hiyo wakati sisi tupo hotelini pale, mimi nimelala zangu nimechoka, nilivyofika tu sielewi chochote, nimelala, yani nimezima, yani nimelala ile pap.
Mm.
Umeelewa? Baada kama alisaa naona mlango unagonga gonga gonga. Kumbe sasa yule mtu alivyotoka mule ndani alisahau kuchukua kadi ile kwa ajili akirudi afungue mlango.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mlango ule hauwezi kufunguka hadi mimi ndani nimfungulie.
Mm. Eh.
Umeelewa? Alafu yule mtu alitoka naked sababu alikuwa amelewa pia, yani umeelewa zile.
Eh.
Akawa haelewi kile kitu ambacho anakifanya. Umeelewa? Kwa hiyo ikawa no way sasa ataenda chumbani kwa nani? Lazima arudi chumbani kwake.
Du.
Hawezi kwenda chumbani kwa mtu yote sababu ni aibu.
Yaani alitoka bila nguo hata moja.
Yeah.
Do. Bwana eh. Kwa hiyo ulimfumania na mtu maarufu ama sio mtu maarufu?
Sasa sijamfumania kwa yupo na mtu straight, but ile kitendo cha mimi kufungua mlango namkuta girlfriend wangu hana nguo hata
Eh. Eh. Ah.
ana nguo hata moja. Unaelewa?
Okay.
Yani tunapata shock, unajua unaona da vipi tena.
Mm.
Kwa hiyo yeye katika kupanic sasa, katika kupanic yeye anaona du, hii nimefanya nini tena?
Mm.
Akaingia ndani kwa fujo, akachukua chupa akaikata, akawa anataka kunigeuzia mimi kibao. Sasa unajua yule mtu ambaye kafanya kosa, ambaye kosa limemuelemea, sasa anaona ih, nimefanya nini?
Mm.
Unaona, akataka kunigeuzia mimi kibao, akachukua chupa ile ile, chupa ikaja ikamkata yeye mwenyewe.
Mm. Se.
Ya, alichora tatu yangu hapa pap. Nakumbuka kwenye tatu yake ile hapo ukiangalia kuna chupa hapa. Sha.
Ah.
Kwenye ile tatu yangu ya jina Nuh, nahisi ni Mwenyezi Mungu alimuonesha kwa umechora Nuh lakini fake. Pale pale kwenye Nuh pale alipiga chupa pale sha. Nakumbuka damu zilijaa hoteli nzima hii.
Mm.
Mwenyewe wakatoka kumchukua mpeleka hospitali nini basi.
Okay. Mm. Okay. Sawa. Kingine ambacho kilikuzingua sana?
Kingine pia mahusiano yangu hayo hayo.
Mm.
Leaders nakumbuka hapo kwenye show.
Mm.
Naelewa kwenye show leaders mwanamke wangu. Anyway, tuyaache hayo mambo bwana, tusiongelee. Tusiongelee hayo mambo sababu tunapiga story kila mtu sasa hivi na maisha yake.
Sawa.
Yeah.
Mm.
Yeah.
Sawa sawa. Eba, katika nyimbo zako zote ambazo umezitoa, ni ngoma gani ambayo unaamini imekuwa kubwa kuliko nyimbo nyingine na ilikuwa kubwa tofauti na matarajio?
Ni Msondo Ngoma.
Msondo Ngoma.
Yeah.
Ehe.
Msondo Ngoma ni wimbo ambao hata toni yake na ladha yake ile haitokei tena kwangu. Hata nifanye nini.
Mm.
Maana ni wimbo ambao hata nikifanya show, maana ni wimbo ambao unakubalika sana kuliko nyimbo zangu zote.
Umeelewa? Ni yani wimbo ambao unapendwa ule nature kabisa, umeelewa?
Mm.
Wimbo unaofuata naweza kusema ni Jike Shupa, nimefanya na brother Ali. Ni wimbo mkubwa sana sababu Ali ana nguvu yake, ana fan base yake.
Mm.
Umeelewa? Ni wimbo ambao umenitambulisha vizuri zaidi, lakini wimbo na wenye toni ile ambayo ipo na watu wanaijua toni ya Nuh hiyo ni Msondo Ngoma, ndio wimbo ambao umenifungulia mimi njia katika muziki wangu.
Okay, mashabiki, miongoni mwa maswali ya mashabiki, ulialikwa kwenye harusi ya Shilole?
Hapana, sijaalikwa.
Ungealikwa ungeenda?
Ya, ningeenda. Namkubali mwanangu kabisa. Shishi baby mtu mbaya. Ningeenda, angenipa kadi ningeenda, hata kama ningeimba nyimbo yangu ile ya harusi anameremeta, ningemwimbia sababu ni maisha mapya na ni jambo zuri kwake kama mwanamke.
Mm. No, bana, huo moyo unao kweli?
Moyo huo ninao sababu life goes on brother.
Bana.
Tafanyeje? No way out. Kila kitu kinatokea kwa sababu na kila kitu kinabidi kiendelee.
Yeah.
Unajua, na mtu usipende kurudi nyuma. Kwa hiyo mimi siwezi kurudi nyuma kule. Yaani sifikirii kurudi. Kwa hiyo mimi nafikiria mbele. Kwa hiyo kama nikifikiria mbele kama mwanaume, inabidi nimpende yule kama mshikaji wangu ili kudhihirisha wanaume wangu.
Mm. Na wewe kwenye harusi yako ulimwalika? Ulimwalika ex wako yoyote?
Sikualika sababu sikuwafikiria.
Ah.
Yeah, sikuwafikiria kualika sababu nilikuwa nishapita. Sasa kualika haileti maana yoyote.
Mm. Okay.
Unajua, yeah.
Kuna kitu gani ambacho ulikipenda labda kwenye harusi yao ama chochote kuhusiana na sherehe yao?
Mimi nilipenda mchizi kala suti nini, kizazi kabisa.
Eh.
Shishi kala shela, unajua for the first time yeye alikuwa na wish sana kuolewa na mimi. No, wewe mimi utanioa. Unajua, yeah, lakini nakuja kumuona kaolewa na mchizi mwingine, afu mchizi kala suti nini, yeye mwenyewe kala shela, cool.
Kweli? Mm.
Yeah, ndio maisha unajua.
Nakumbuka ulimvisha mpaka pete ya uchumba.
Yeah, of course siku ya birthday yake nilivalisha. Sikatai.
Nakumbuka ile nilikuwepo kwenye party pale.
Miladi Mbeya.
Bana. Ah, se. Da. Lakini alikuwa anapenda kuolewa na wewe siku nyingi. Yaani alikuwa anakuambia kuhusu yeye kutaka kutulia kwenye ndoa.
Yeah, Shishi alikuwa ananiambia, Nuh, natamani nikuzalie.
Mm.
Natamani sana unioe.
Mm.
Alikuwa anasema hayo maneno kila siku na alikuwa ananiambia niko radhi kubadili dini kwa ajili yako.
I see.
Yeah, of course sifichi hayo maneno, iko hivyo, reality iko hivyo.
Mm. Mm.
Maneno, kwa hiyo imetokea kwa mtu mwingine, not bad, umeelewa? Ndio maisha yalivyo, sababu kila mtu ana history yake. Kwa hiyo yeah.
Yeah. Wewe pia uliwahi kubadili dini kwa ajili ya kumfuata kumuoa mwanamke? Ilikuwa hivyo?
Yeah, of course.
Mpaka sasa hivi uko na dini ile ambayo ulihamia?
No, sababu ilimtesa sana mamangu.
Mm.
Mamangu alijisikia vibaya na nilikuwa sijui kama mamangu anajisikia vibaya, ndio maana nikaandika nyimbo ya upofu.
Yeah.
Kuwa mapenzi ni upofu. Maana unakuwa uoni kile kitu unachokifanya, unahisi unafanya kwa ajili ya kutelekeza moyo wako, matakwa yako.
Mm.
Kumbe kuna watu wengine wa pembeni yako ambao wako na wewe wanakuangalia pia wanaumia. Kwa hiyo sikujali maumivu yao, nilijali furaha yangu.
Mm.
Ni kitu ambacho kinanifanya nime regret sana kwenye maisha yangu. Mamangu akafight, kanipeleka kanisani, umeelewa, nikarudishwa kundini ili niweze kurudi kwenye imani yangu.
Mm.
Sasa pia hata kipindi ambacho nimebadili dini vikatokea misukosuko mingi sana, vitu vya tofauti, naona hiki kinaenda tofauti, mara yule mwanamke wangu mwenyewe nimebadili dini kaolewa, mara anza kuleta hiki, anza kuleta hiki, nikaona anyway so issue.
Mm. Mm.
Mamangu akaniita karibu, tukaongea, nikapelekwa kanisani, unaelewa, nikarudishwa kwenye imani yangu.
Mm. I see.
Yeah.
Na wakati unabadili ulimshirikisha nani na nani?
Ilikuwa ngumu kushirikisha familia.
Mm.
Yeah, ilibidi nimshirikishe babangu. Kama nilivyokuambia, babangu ni mpole tangu mwanzo.
Mm.
Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa anasikiliza. Nikamwambia baba, mimi mwanamke ana ujauzito wangu hivi na hivi hivi na hivi.
Yeah. Mm.
Umeelewa? Familia yao imekuja juu.
Mm.
Umeelewa? Haitaki kuelewa hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo nilimshirikisha baba. Baba japo alikubali kwa shingo upande kwa kumhofia mama. Sababu babangu na mamangu, babangu mimi anamhofia sana mama.
Mm.
Unajua yuko, yani sawa ni mwanaume lakini ni mtu ambaye anaogopa sana mdomo wa mama yangu.
Yeah.
Umeelewa? Kwa hiyo ikawa ngumu, mimi niliforce. That's why unaona kwenye harusi yangu hakuwa na ndugu zangu. Ilikuwa harusi tu ya kiniga, yani mradi imefanyika tu harusi, umeelewa?
Hakukuwa na ndugu yako hata mmoja?
Hata mmoja.
Acha bana.
Yeah, of course. Hakuwa na ndugu yangu hata mmoja. Kwa hiyo nilifanya kwa ajili ya furaha ya mapenzi. Unajua mapenzi ndio maana yani mapenzi upofu.
Eh.
Unakuwa uoni, yani Yani nikawa sioni kile kitu, yani sifikirie eti kama kuna mamangu inabidi asherehekee harusi yangu.
Eh.
Umeelewa?
Eh.
Kwa mimi mtoto wa mwisho kwetu, kwa mamangu akawa anataka sana kuona harusi yangu. Na mimi mamangu hadi nakuwa ananiambia, mwanangu, siku ya harusi yako nitaita marafiki zangu kanisani.
Mm.
Mamangu mimi anaimba kwaya kanisani, tutakuimbia kwaya nini. Yani ilikuwa kuna hizo, mamangu ana feel hivyo. Kwa hiyo nilivyokuja kuoa Kiislamu, ilimdisappoint sana mama.
Mm. Mm.
Kanisani magazeti analetewa, huyu mtoto nu kasoma mafundisho hapa, leo hii
Mm. Mm.
ameoa Kiislamu. Mama ilikuwa inamuumiza kiukweli, nilikuwa nakosa nahisi hata baraka za mamangu, sababu mamangu alikuwa kakunja, umeelewa?
Eh.
Mama hana ile ndoa yangu ile hana. Kwa hiyo ndio maana nikasema kila kitu kinatokea kwa sababu.
Mm. Na siku ya harusi ulimwambia?
Sikumwambia, namwambiaje? Yaani namwambiaje mama naoa, namuoa nani?
Eh.
Kanisa gani?
Mzee au kumwambia pia?
Nilifanya vitu kienyeji.
Eh bana.
Yeah.
Lakini ni sehemu ya kujifunza, ni sehemu, ni maisha.
Yeah, I'm strong kiukweli.
Umewahi kudiriki hata kusema kwamba hautoingia tena kwenye ndoa, labda ulivurugika kidogo?
Yeah, ilitokea hiyo na marafiki zangu wa karibu ambao walikuwa wananipenda walikuwa wananiambia, no, chillax sasa hivi kwenye masuala ya mapenzi.
Mm. Mm.
Relax, fanya kazi. Umeelewa? Mapenzi yanakulostisha, mapenzi yanakufanya unasahau kufanya kile kitu cha muhimu kwenye maisha yako.
Mm.
Umeelewa? Muziki nu ndo kazi yako, nu unaweza, nu producer, nu nini. Kwa hiyo yani kawa nachanganyikio, unajua zile,
Mm.
yani sijui hata nisemaje.
Okay. Na kabla ya kumuoa ulikuwa umekaa naye muda gani?
Kabla
Yaani mlikuwa mnafahamiana kwa muda gani? Mapenzi yenu yalikuwa yana muda gani?
mimi na Nawal tumekaa mwaka kwenye uchumba, tumekaa miezi 3 kwenye ndoa.
Aha. I say.
Yeah, kwa hiyo kwenye uchumba tumekaa muda mrefu kuliko kwenye ndoa.
Muda mrefu kuliko ndoa. Ah, I say.
Yeah.
Sasa hivi lakini mnawasiliana?
Yeah, nawasiliana naye kama mzazi mwenzangu, imebidi niwe mwanaume unajua, kwa ajili ya mwanangu Anya.
Mm. Hivi ni kweli lakini aliolewa?
Nampenda.
Aliolewa na mtu mwingine?
Yeah, of course aliolewa.
Mpaka sasa hivi?
Yaani ndio hivyo Millard, kila kitu kinatokea kwa sababu kwenye maisha.
Mm.
Umeelewa?
Mm.
Mimi naamini kwa kukunja kwa mama yangu ile ndoa haikuwa na baraka za wazazi. Umeelewa? Ikatokea tu, yani nashangaa mwanamke yule kwanza kawaeleweki, unajua?
Mm.
Yule mwanamke alichange ghafla.
Acha bana.
Mimi nikawa sasa nahitaji yeye arudi awe na mimi, lakini yeye hataki. Umeelewa?
Mm, mm.
Hataki kukaa na mimi. Hataki, dakika mbili anatafuta ugomvi. Yani nilikuwa ndivyo vitu navisikia sasa nikawa naviona sasa, naona anaondoka. Nikasema mtu umemuoa anafanya vitu kama hivi.
Mm.
Anaondoka, yani anaondoka, kumbe anaondoka, kumbe kwao na mipango ya ndoa, mipango ya nini, akaolewa. Kuolewa bahati nzuri au mbaya, yule jamaa yake akaona mapicha picha sasa ile ndoa sasa imekuwa skendo.
Mm.
Afu yule jamaa mwenyewe kumbe naye miyeyusho.
Mm.
Kwa jamaa ikabidi aingie mitini. Kwa bibi ikabidi abaki tu nyumbani pale. Sasa ikawa mimi siwezi tena kuleta wivu wa mapenzi wakati yule tayari na mtoto wangu.
Mm.
Umeelewa? Niete kumvimbia nini zile, nikaona so issue. Kwa hiyo ikabidi mimi niangalie mwanangu. Umeelewa? Nitaka sijui tupelekane sijui ustawi wa jamii niweze kumchukua mtoto, lakini nikafikiria pia kuwa naye ni mzazi, nikimchukua mtoto atajisikia vipi? Na familia yangu ilipanga twende hivyo tufuatilie mtoto tuweze kumchukua, lakini mimi nikamwambia brother yangu Azi, nikumbuka nikamwambia bwana brother, weka usha, ngoja mimi nijirudishe kwake, nimwambie tulee mtoto wetu, kitachohitajika kwa mtoto nipeleke mtoto akue, maana atafika tu umri nitakaa naye, sababu yule ni mwanamke anaweza kuja kuolewa na kuendelea na mitindo.
Mm. Mm. Pamoja. Okay. Na wewe elimu unajua mahali ulipopita nayo, jinsi ambavyo imepita, na leo unasema kwamba hutaki kuja kumuona mwanao anaingia kwa msanii.
Yeah.
Ukiwa na uwezo, akifikia umri wa shule, utapenda kumpeleka shule gani? Unataka mtoto wako apate elimu ya aina gani? Mazingira gani?
Mimi naamini hamna mzazi ambaye anataka mtoto wake apate elimu mbovu.
Mm.
Labda zaidi kitakachochangia ni ugumu wa maisha. Umeelewa?
Mm.
Lakini nina dream nzuri sana na mwanangu Anyagile. Napenda Anya afike mbali, napenda Anya awe smart, mwanamke wa kuheshimika, umeelewa? Awe mwanamke ambaye anaweza kuja kupata mume bora, Umeelewa?
Mm.
Mwanamke ambaye atakuja kusema kwa baba yangu japo alikuwa anafanya muziki na alifanya hiki na hiki, lakini alinifundisha hiki na hiki, hiki na hiki na hiki. Baba yangu hajawahi kunifundisha vitu vizuri japo alikuwa anafanya muziki.
Okay.
Yeah, kwa natamani sana mwanangu apate elimu bora ile strong kabisa. Kwa mimi hata nikipata hela nyingi niko radhi niweze kukabidhisha kwa mwanangu na aweze kupata kile kitu ambacho anakihitaji.